Kubwa, na nilikuwa natamani sana kwamba nimuone ameishi maisha ya ndoa kabla mimi sijafariki. Na leo hii nimefurahi sana kwa kitendo ambacho amekifanya cha kunifurahisha, ambacho mimi nilikuwa natamani sana nikione. Mabibi na mabwana, sio jambo la kawaida kwa baba mkwe wa Kiafrika katika mila zetu kufanya hichi ambacho nategemea kufanya sasa hivi, lakini nimelazimika kufanya kitendo hicho. Martin, dhihirisha katika umma huu kwamba binti yangu amefanya chaguo lilokuwa sahihi.
Unajua Mr. Gumbo anashindwa kwa nini?
Baba, hii ni nini?
Najua Martin utakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, lakini napenda uchukulie jambo hili kama jambo la kawaida tu. Martin, will you marry my daughter Irene?
Irene, hivi ni kwa nini unapenda kunifanya mimi kama mtoto mdogo? Why?
Martin, naomba nikueleze kila kitu kwa kina. Nadhani kila kitu umeona nafikiri.
Nifikiri nini? Au kwa sababu mmeona kwamba nyinyi familia yenu mna uwezo kifedha ndio maana mnafanya udhalilishaji kama huu, si ndio?
Martin, naomba nikueleze kwa kina. Nadhani kila kitu umeona nafikiri.
You know what? I think you made a wrong choice. A wrong person. Mimi siwezi kufanya hili kamwe. Never. I'm out. Come on.
Martin,
Irene, chukua tishu, futa machozi.
Baba, naomba unisamehe kwa kukutia aibu katika siku yako muhimu kama hii ya leo.
No, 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 it's okay. Unajisikiaje sasa?
No, Father, it's not okay.
Nafahamu kwamba ulikuwa kweli unataka kuniridhisha, lakini ni jambo ambalo halikuwezekana. Hutaka kuweka taratibu kama nilivyofanya mimi. Sasa sio wakati wa kulaumiana. Nataka utulie, usahau yote yaliyopita. Usio kama mtoto mdogo ambaye analia kwa maziwa ambayo yameshamwagika.
Baba, nilifanya hivi si kwa sababu tu nilikuwa nataka kurithi cheo chako. Hapana, ni kwa sababu nilikuwa sitaki kushindwa, nilikuwa sitaki kukubali kufeli. Na tangu mtoto nikiwa shuleni, unajua nilikuwa sitaki kukuangusha baba yangu.
Jambo hili linaeleweka na linajieleza lenyewe. Lakini niambie kitu kimoja. Hivi Martin kweli ni mchumba wako?
Hapana,
Na uliwahi kuwa na uhusiano naye wa kimapenzi?
hapana.
Na una hisia zozote kwake?
Ukweli baba, mimi sifahamu kwa hiyo.
Irene, tangu udogo wako hujawahi kuniangusha na nina imani kubwa sana juu yako. Sasa kwa kosa hili mimi haiwezi kufanya kwamba nikakosa imani juu yako. Sawa. Halafu hizi kanuni hazikutoka kwa Mungu. Hizi ni babu zetu ndio wameweka. So kweli mimi nishazungumza na babako mdogo na tumeridhia kwamba tutaita bodi na tutavunja hizi kanuni. Sawa. Nadhani kwamba karata zetu bado ziko kwako. Inuka ukapumzike. Sawa.
Kweli baba?
Irene, nimewahi kuangusha hata wakati mmoja. Lakini safari nataka utafute mchumba. Awe mume, sio awe injinia kujenga nyumba yako. Sawa. Binadamu lazima una udhaifu na makosa mbalimbali. Sawa, hiyo iliyopita. Mimi kaenda kalala.
Habari za Arusha.
Evelyn, tafadhali naomba unisikilize mpenzi wangu, nitakueleza kila kitu kinachoendelea.
Sikuja kusikiliza maelezo yoyote. Nimekuja kukuambia kuwa najua kila kitu. Najua kuwa ulikuwa hotelini, najua kuwa ulikuwa na bosi wako, na pia umeenda kutambulishwa kwao. Hayo yanatosha. Sidhani kama kuna maelezo mengine.
Najua utaichukulia hivyo mpenzi wangu, lakini naomba mnipe muda mchache basi nijaribu kukuelezea jinsi ilivyo, please.
Hey, please, nikupe nafasi yoyote manake najitengenezea mwenyewe mazingira ya kudanganywa. Hayo niliyopata yananitosha. Nakutakia kila la heri. By the way, you look good.
Evelyn. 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 Najua unachokifikiria mpenzi wangu, sawa? Lakini nimekuja hapa nikueleze ukweli wote jinsi ulivyo. Please, naomba nisikilize. Niko tayari kukwambia chochote kile ambacho nataka ukijua. Please.
Hivi mtu uliomfanya mjinga na kumdanganya, kumbe unatoka na bosi wako. Unaweza kunieleza kitu gani nikakuelewa wewe?
Evelyn, mimi sitembei na Irene, sawa? Sijawahi kutembea na Irene na kamwe haitotokea. Wewe ndiye ambaye nakupenda.
Hey Martin, do you know kiss inamaanisha nini? Unajua kiss inamaanisha nini Martin? Afu niambie tu huyo mtu ambaye unamkiss hautoki naye, mimi nikakuelewa. Are you out of your mind? Sikiza nikwambie. Yaani mimi sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Sawa?
Na hapa mimi, na hapa mama yangu mzazi, na hapa miungu yangu yote, mimi sijawahi kutembea na Irene. Na hapa mimi sijatoka na Irene.
Kuna biashara gani inaendelea?
Shikamoo mzee.
Shikamoo sio jibu la swali nililouliza. Nauliza kuna biashara gani inaendelea kati wewe na binti yangu?
Eti baba amekuja kuomba msamaha.
Hapana mzee, tulikuwa tunazungumza.
Mzee nani? Mzee yuko nyumbani kwako, sio hapa. Wewe, hebu ingia ndani ukute ndani mara moja. Kijana, unajua mara nyingi mimi huwa sipendi watu wanaopenda kucheza na binti yangu. Kumbuka kwamba mimi nilikuwa muhuni tena kupindukia. Nimefanya na kufanyiwa. Sio nyinyi vijana wa siku hizi mnafanya bila kufanyiwa. Mnaelewa? Kumbuka kwamba mimi pia nilikuwa baharia. Sasa kijana, ninachoweza kukuambia ni kitu kimoja. Kwamba ukiendelea kucheza na binti yangu, kitendo nitakachokufanyia hujawahi kukiona toka umetoka katika kaburi la chakula la mama yako.
Lakini mzee, mimi nilikuwa nimekuja kwa nia nzuri tu, sawa? Nilikuwa naongea na Evelyn ili tuweke mambo sawa. Hakuna kibaya.
Unajua vijana wa siku hizi mnajifanya wajanja sana kwamba nyinyi ni wahuni. Lakini mnafanya tu bila kufanyiwa. Tena ingelikuwa zamani, tena kwa uzuri huo kijana uliokuwa nao wewe. Mimi wala singepiga makelele, tungemalizana tu kimya kimya hapa basi nikakuruhusu kwenda zako. Hebu ondoka, ondoka nisikuone hapa. Toka, nikichukua manati ya mzungu ndani umekwisha. Pumbavu mkubwa. Shenzi kasorobo.
Karibu kae Martin.
Usijifanye unashangaa kuniona hapa Judith. Mpango uliopanga wewe na mpumbavu mwenzako Irene ndio umebadilisha mustakabali wa maisha yangu mimi. Mimi sasa hivi nimekuwa naishi kama zuzu bwana. Na sidhani hata kama nyie mkikaa mnafikiria ni jinsi gani mtanisaidia katika hili.
Pole sana Martin. Sikujua kama mambo yangekwenda vibaya.
Kujua kama mambo yangeenda vibaya, right?
Yeah.
Hivi ulitegemea kwamba Mr. Gumbo asingekuja kukaa na kuulizia maendeleo ya huu uhusiano ambao ni bandia? Halafu kwa nini hamkuwahi kufikiria kuhusu hatima ya mimi na mchumba wangu? Nyie watu vipi bwana?
Huu sio wakati wa kulaumiana. Kama makosa yameshafanyika, cha muhimu ni kwamba mimi na wewe tukae chini tujue nini cha kufanya.
Tujue cha kufanya. Hiyo sio suluhisho. Hivi unanielewa vizuri mimi? Mimi nimeachana na mchumba wangu na wazazi wake hawataki hata kuniona. Unaniambia eti tukae chini, nini tutafanya? Nini tutafanya Judy? Hem, niambie nini tutafanya? Nini tutafanya?
Martin, najua mimi ndo nimetoa wazo hilo na sina budi kubeba jukumu hili kwenda kuongea na Evelyn. Cha msingi ni kwamba Nielekeze Evelyn anakaa wapi, mimi nitaenda kuongea naye. Sawa? Na sitaki kuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuharibia mipango ya maisha yako. Right?
Tumeelewana Martin?
Nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe. Sisi tunaweza tukatoka nje hapa kwenda kukaa sehemu kuongea kidogo.
Situongee tu hapa hapa, hayo maongezi yanahusu nini mpaka tutoke katika eneo hili?
Anyway, hakuna ubaya wowote ule. Yaani tunaweza tukaenda sehemu tukakaa tukazungumza.
Auntie, mimi ningependa kujua maongezi yanahusu nini mpaka yanatufanya tuondoke katika eneo hili.
Okay. Ni kuhusu mchumba wako Martin.
Kuhusu nani?
Kuhusu mchumba wako Martin.
Martin.
Yes.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia kila kitu kilikuwa cha uongo, kila kitu kilikuwa kimepangwa, si ndio?
Evelyn, huo ndio ukweli wenyewe. Yaani Irene hana kabisa uhusiano na mchumba wako Martin. Mimi kama mwanamke mwenzako nimeona nitoke huko nikutafute, nikae chini na wewe nikuelezee vizuri kabisa. Usimhukumu Martin, hana hatia yoyote ile Evelyn. Na mimi ndo nimetoa wazo hili.
Kwa hiyo unachotaka kusema sababu ilikuwa ni kugawa wenyekiti wa kampuni, si ndio? Na babake singetegemea kuona ndoa inafungwa muda mchache ufuatao.
Evelyn, yalikuwa ni maamuzi ya ghafla kabisa. Yaani hatukuwa kabisa tunafikiria kitu gani tungekifanya kwa wakati ule. Lakini mimi naamini baadaye tungepata tu jibu, yani ni nini tufanye.
Nimekuelewa. Lakini kama mngeweza kumrubuni Martin ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa kampuni hiyo hiyo, si mngeweza kufanya kitu kingine ili kutimiza matakwa yenu binafsi?
Yaani kufanya kitu kama kipi?
Kama kutengeneza ndoa bandia vile.
Evelyn, naomba unielewe kitu kimoja. Yaani naomba uamini hiki ninachokikwambia ndio ukweli. Yaani huu ndio ukweli, hakuna uongo wowote ule. Hebu mwangalie Martin anavyopata shida, eh? Muonee basi huruma, msamee, mrudiane kama zamani Evelyn. Msamee mwenzako.
Okay, mimi nitamsamehe. Kwa vile amekutuma wewe uje uniombe msamaha, mimi nitaenda kuongea na wazazi wangu. Baada ya wiki mbili mwambie arudi kwangu. Nadhani hasira zangu zitakuwa zimeshapungua. Lakini aje anihakikishie mbele yangu kwamba hataweza kunifanyia kile kitu tena.
Nitashukuru basi kama utafanya hivyo, maana Martin alikuwa anapata tabu, yaani anapata tabu mpaka sasa hivi huwezi kuamini. Na mimi yani sipendi Martin anione ni mmoja katika watu ambao wamemharibia mipango ya maisha yake. Yaani najisikia vibaya sana, huwezi kuamini.
Sawa.
Sasa hivi uko okay lakini.
Yeah, mimi niko sawa.
Nashukuru basi kwa kunielewa.
Sasa hizi brother.
Nzuri, nikusaidia nini?
Samani nilikuwa na shida na Evelyn. Na kama hayupo basi hata wazazi
Rĩtwa rĩa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre. Nĩerire Gĩkũyũ oige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Gĩkũyũ matiathaithĩkire